Tunafahamu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hivi karibuni amemteua Paul Makonda kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, na leo amepokelewa jijini Dar es Salaam kuanza kazi. Hapa tunazungumza na CPA Mafuru Elieza ambaye yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Naweza kuzungumza naye kuelezea kuhusiana na uteuzi wa Mheshimiwa Paul Makonda na namna gani walivyoipokea kama wana CCM akiwemo yeye binafsi. Mimi naitwa Idi Mumba na hii ni exclusive interview kutoka hapa mkoani Mwanza. Na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.
Kwa majina naitwa Mafuru Eliaza. Ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kumteua Paul Makonda kuwa mwenezi wa CCM. Kwa kweli ukitizama uteuzi huu umekuja wakati mwafaka, hasa ukizingatia kwa chama ambacho kina tafakari kila wakati na kutaka kuendelea kushika dola. Lazima kila wakati kiangalia ni mtu gani sahihi ataingia wakati gani sahihi na kwa ajili ya kazi sahihi. Na ukiangalia historia ya Paul Makonda, ni mchapakazi, ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi vizuri na ameacha alama katika maeneo mengi. Kwa hiyo katika nyakati kama hizi ambazo vijana wa nchi hii wana kiu ya maendeleo, nadhani Paul Makonda atakuwa mtu sahihi akiwa kama kijana akisaidiana na makatibu wengine walioteuliwa kama kina JOKATE, ambao pamoja na misukosuko mingi ya kisiasa lakini waliendelea kuwa watulivu na kuendelea kukisaidia chama. Utaona kabisa katika uteuzi huu hakuna mwanachama wa CCM ambaye amerudi nyuma. Wameupokea uteuzi huu kwa shangwe kuu na ni alama sahihi kwamba kwenye chaguzi zijazo CCM inaenda kufanya vizuri zaidi. Basi niwaombe wana CCM wote popote waliko na wananchi na wapenda maendeleo ya nchi hii, tuendelee kumuunga mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anapoendelea kukumbuka vijana ambao wameonyesha njia tangu wakiwa UVCCM na mpaka sasa wanapokuwa wanaendelea kuchukua majukumu mbalimbali, iwe ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini katika nyadhifa ndani ya chama.
Tunaona kwamba tangu kipindi Makonda amejaribu kuomba nafasi ya ubunge na baadaye akakosa wakati akiwa mkuu wa mkoa, na akaamua kukaa kimya kabisa, hajawahi kuzungumza kitu chochote kile. Unadhani ni nini ambacho kilipelekea mpaka akaamua kuwa serious kiasi hicho?
Katika chaguzi, kama tunavyokumbuka nyakati za chaguzi, huwa kunakuwa na siasa zake. Ni somo tunajifunza, hiyo kwa vijana au watu wazima, kwamba inapotokea ukaomba nafasi ukakosa, basi usitumie kukosa kwako kwa ajili ya kuzalisha maneno ambayo hayana msingi, iwe ni ndani ya chama au nje ya chama. Lakini alijua kwamba kuna wakati kama chama kitakumbuka tu katika mema aliyoyafanya.
Tunaona Mheshimiwa Rais katika teuzi zake ambazo amezifanya hivi karibuni ameangalia haswa vijana. Tukiangalia kwa upande wa chama, tumemwona amemteua Mheshimiwa JOKATE ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe kama sikosei, na sasa hivi amemteua Paul Makonda. Kwa teuzi hizi nyinyi kama wana CCM mnazitazama vipi kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu?
Asante. Kwa teuzi hizi mbili tunazitazama katika maeneo mawili. Kwanza, eneo la kwanza ni kwamba vijana watu ukitizama sasa hivi vijana ndio wengi, na vijana wanapoongea na vijana wenzao unakuta katika mambo mengi watakuwa wanaelewa mahitaji yao na mtazamo wao. Kwa hiyo ni rahisi wenyewe kuwa kama viunganishi Katika kutengeneza dira ya maendeleo ya wananchi hasa tunayoitazamia katika miaka ijayo. Lakini uteuzi huu pia unasaidia kitu kingine, unasaidia kuandaa vijana ambao baadaye watakuwa viongozi wa kesho katika nafasi kubwa zaidi. Tunahitaji tuje tupate marais, tupate mawaziri na watu kadhaa. Sasa lazima tuanze kuandaa watu kuanzia sasa, tusitarajie kwamba wao wanajitengeneza tu wenyewe. Na kitu cha tatu, inatupa sasa matumaini zaidi ya ushindi mkubwa wa kishindo katika uchaguzi huu tunaoendea, kwa sababu tutakuwa na mikakati thabiti ambayo imefanyiwa utafiti wa kutosha na unaoendana na mahitaji ya sasa.
Kwa vijana ambao wako kwenye nafasi za chipukizi, umoja wa vijana katika ngazi mbalimbali, unawaambiaje katika utendaji wao wa kazi kuhusiana na dira ya chama na ukizingatia kwa hawa viongozi ambao wameteuliwa, Paul Makonda pamoja na JOKATE ambao wote hao wametokea katika umoja wa vijana wa UVCCM?
Kwanza ningependa vijana wa CCM wajifunze wakichukulia tu mifano ya JOKATE na Paul Makonda, namna ya kukitetea chama, namna ya kutumikia chama, namna ya kuwa na subira, lakini pia kuwa na heshima kwa wazee wetu waliotangulia na walioongoza ndani ya chama. Kiangalia kwenye hawa vijana wawili utaona namna gani wamekidhi katika maeneo yote haya na bado wameendelea kuwa na imani na kukubali majukumu ambayo wanaendelea kupewa kwa moyo mmoja, tofauti na ambavyo kama wangekuwa hawajalelewa na kuiva vizuri ndani ya UVCCM.
Okay, kuteuliwa kwa Makonda na leo ameanza rasmi kazi au amepokelewa rasmi kuingia ofisini. Una neno gani la kumwambia Paul Makonda?
Mimi nimtie moyo tu ndugu yangu Paul Makonda, akiangalia umati mkubwa uliompokea na tangu